Nikiwa nipo Kinondoni Biafra, jina langu mimi ni Emmyrose na ninakuletea Kiulizo ambako tunauliza maswali watu wa mtaani, maswali ya kuchemsha bongo. Maswali yangu ya leo ni mawili tu. Katika miezi 12 katika mwaka, miezi mingapi na siku 28? Na je, nikikupa kilo 10 ya pamba, kilo 10 ya mchele na kilo 10 ya mawe, ipi itakuwa nzito zaidi?
Hata fry kidogo kina
Basi nikuulize.
Kwenye mwaka mmoja.
Ehe, kuna miezi 12. Kwenye hiyo miezi 12, miezi mingapi na siku 28?
Miezi mingapi na siku, mwezi wangapi na siku 28?
Miezi mingapi na siku 28?
Mimi hata sijui.
Sio mwezi wa tatu kweli jamani. Sio mwezi wa tatu kweli jamani.
Hapana.
Mwezi?
Mwaka mmoja.
Kwenye mwaka mmoja.
Ehe, kuna miezi 12. Kwenye hiyo miezi 12, miezi mingapi na siku 28?
Mwezi wa
Maanake
Yaani sielewi.
Nikutajie yote au mmoja yani? Yaani mwezi mmoja au mingapi katika mwaka?
Mimi hata sijafuatilia hata kidogo hilo swala.
Hapo kwangu ni kugumu. Sifahamu.
Yaani miezi mingapi na siku 28?
Swali kidogo tata lakini miezi mitatu nadhani. Miezi mitatu nadhani.
Ambayo ni ipi na ipi?
Da, nitakuwa sikumbuki vizuri.
Sijui. Miezi yote ina siku 28. Kila mwezi lazima upitie siku 28 ndio ili ukamilike 30, 31.
Kilo 10 ya mawe, kilo 10 ya mchele, kilo 10 ya pamba, ipi nzito zaidi?
Dada bwana, maswali yako mengine unatutega.
Ipi nzito?
Kilo 10
ya mchele, kilo 10 ya pamba na kilo 10 ya mawe, ipi nzito zaidi?
Yote ile si mizigo. Kilo 10 ya pamba, kilo 10
ya mchele, kilo 10 ya mawe.
Yote nzito. Sio pamba kweli. Sio pamba kweli.
Zaidi.
Nzito ya mawe.
Asante.
Yaani kilo 10 ya pamba, ya mchele na
ya mawe.
Mimi nahisi ni mawe itakuwa.
Naona yote sahihi, yote sawa. Kwa sababu vilo vyote vinalingana.
Pamoja na kuwa jua limewaka kweli kweli mitaa hii, lakini bado mmepata majibu, tumepata vilaza na wajanja pia wapo. Na pia kilo 10 ya pamba, kilo 10 ya mchele na kilo 10 ya mawe zote zinalingana. 10, that means zimepima uzito na zote zinalingana katika uzito wa mizani ya kilo 10. Hata mwezi wa 12 uwe mwezi wa kwanza uwe mwezi wa pili, kabla ya kufika siku 31 au 30 lazima zifike siku 28, alafu ndo tuendelee. Jina langu mimi ni Emmyrose, nilikuwa Kinondoni Biafra. Tukutane tena next week, lakini pia katika muda tukisubiria kipindi kijacho tukapiga story mbili tatu katika uwanja wetu wa kujidai, yani social media, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kupitia Kiulizo. Hadi next time, bye bye.